Kwa majina naitwa Musa Shabani Kibwana, mjumbe wa shina namba 2 Wazo. Tuko hapa katika tamasha letu la Gwajima Rede Cup. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha hapa, na nichukue nafasi ya pili kumshukuru mbunge wetu Gwajima kwa hamasa aliyotoa ni kubwa kweli. Tunamshukuru sana na anatakiwa aungwe mkono na hata wabunge wengine katika majimbo mengine ili jambo liwe endelevu. Faida ni nyingi mno, ni nyingi mno. Ya kwanza, afya. Kina mama wote waliokuwa walegevu legevu sasa hivi wamechangamka. Umbea mtaani umepungua. Afya kama yote, kujuana, kufahamiana baina ya shina hili na shina hili na mjumbe huyu na mjumbe huyu. Kwa hiyo yani faida ziko nyingi, hizo ni chache tu. Mungu amlinde, aendelee kuwepo, aweze kumpa akili kama aliyompa hii hapa. Tunampenda na kura zake tunazo sisi. 2020, tunaanza 2024 CCM mbele kwa mbele, tunakuja 2025 tunanyakua nchi yetu kama kawaida. Amuone Gwajima jinsi alivyokuwa mbunifu, amuone Gwajima jinsi alivyokuwa na upendo. Maana hii yote ni upendo. Kama ingekuwa hakuna upendo wasingekuwepo, lakini huu ni upendo wa Gwajima kwa jinsi anavyojitoa. Kwa hiyo mama tunamuomba aendelee kumwamini Gwajima, mbunge wetu anaweza na anatosha. Mheshimiwa Gwajima ameleta michezo hii iwe furaha kwetu, iwe kujuana kwetu. Sasa tusije tukaiharibu, tukaitia chakula ukatia mafuta taa kwa vurugu zisizokuwa na maana. Maana tumesikia kuna sehemu nyingine watu wameporwa simu, wamepigana. Hii sio sehemu yake. CCM ni wastaarabu na sisi tunaamini kupitia ustaarabu wetu hili jambo litafanikisha.
Naitwa Husna Abdu, nimekuja kuangalia mechi zinazocheza. Na mtaani wengine wananiambia kwamba mbona wewe umri umeenda, lakini mimi yani siwajali, na wengine wanasema inabidi ukae nyumbani. Nikasema hapana, kwa sababu mchezo mimi naupenda na inabidi mimi niwe kama kocha, inabidi na mimi niende katika msimamo wangu na mimi kupata elimu katika viongozi hao waliofundisha mpaka sasa nimeiva, naona niko vizuri.
Kwa majina naitwa Salha Azizi, nachezea timu shina namba 6, ni captain Wazo. Sisi tumejipanga vizuri sana. Kama leo hapa tumekuja ili kuchukua kama mazoezi kwa wenzetu wanaocheza ili tupate uzoefu wa hali ya juu. Ila hapa leo tumekuja kama kuangalia wenzetu wanavyocheza na kujifunza zaidi kupitia wenzetu. Tumevuna vingi, tunafanya mazoezi, ni kama hivi tunavyoambiwa redi ni mchezo endelevu, ni ajira kwa akina mama na akina dada. Kwa hiyo tunavuna vitu vingi sana. Mazoezi tumeyapokea vizuri na tunafundishwa mazoezi kimfano kukimbia, kurushiana mipira. Kukimbia ni kwa ajili ya kuvuta pumzi, yani uwe na pumzi, usio unazunguka uwanjani ukawa unachoka kwa haraka. Na kurushiana mipira, kuidaka mipira, maana kudaka mpira ndio kitu muhimu sana, maana ukiacha uende unaenda kwa mwenzako.
Naitwa Happy Daniel, mhamasishaji wa michezo hii ya Gwajima Rede Cup jimbo la Kawe. Kwa hatua tuliofikia kwenye kata yetu ya Wazo, tumefikia ligi wameshaanza. Sasa hivi ukipita kwenye viwanja jioni kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, wamama wadada wapo kwenye kucheza rede, wanapambania ile zawadi ambayo alitangaza Mheshimiwa Gwajima. Hivyo basi tunaomba mjitokeze mashabiki wengi kushangilia timu zinavyoendelea. Shangwe ni nyingi, furaha, watu wamefurahi. Hapa tuko maeneo ya uwanja wa Panga, kama unavyoona watu wamehamasika kwenye mchezo wa rede.
Sina la kusema maana nina furaha sio ya kitoto.
Miwago Tz. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.